Funzwa na mamae, ulimwengu utamfunza yeah. Wahenga walisema na kumbe kweli sikio la kufa waga halisikii dawa. Leo ninayaona.
Eti unajitaga kiboko ya wadada, unachokipanda ndicho takachovuna.
Ona sifa kujiita kiboko ya wadada, maana ulimwengu unafunza na huwezi kujua kama unafunza endapo kama bado hujakufunza.
Odi. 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 Odi.
Karibu. Oh, karibu mwanangu.
Asante mama.
Habari za nyumbani?
Njema. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo hali.
Salama, habari za nyumbani?
Njema.
Wazima kabisa?
Wazima.
Sawa. Hebu nisubiri hapo chini ya mti, ngoja nije nikuletee kiti.
Haya mama.
Kama upendo ingekuwa ni bidhaa, ingeuzwa samani. Wakina sisi tungekosa raha, angependwa nani? Naihurumia nafsi yangu ya upendo, napenda kupendwa lakini pesa sina. Tena ni hodari kuchagua warembo, kupenda vizuri vibaya kwangu kinyaa. Kinachonipa maswali na kuniongeza mawazo, nilotamwa mapenzi.
Baby,
Yeah.
una maana gani kuimba hiyo nyimbo?
Katika nyimbo za mapenzi huwa zinafariji moyo wangu hapa duniani. Nyimbo hii namba moja.
Kweli?
Yeah.
Basi na mimi nimetokea kuipenda kwa sababu yako.
Wow. Naibariki siku ya leo sababu imekuwa siku ya mimi kupewa asali na mtoto mzuri mwenye muonekano wa kipekee hapa duniani.
Baby, kwani umeenjoy?
Sana. Na moyo wangu umekuvisha taji.
Asante.
Wow.
Nakupenda na nitakupenda daima.
Nakupenda pia.
Urafiki wangu mimi na Salumu ni zaidi ya ndugu.
Najua mwanangu.
Na nisiwezi kumuona Salumu anapotea, anaingia kwenye giza nikashindwa kumsaidia.
Kwani kuna tatizo baba?
Ndiyo mama, kuna tatizo. Salumu kila sketi inayokatiza mbele ya mboni yake anatamani kuwa nayo. Na kila nikijaribu kumwambia Salumu hanisikilizi. Na isitoshe magonjwa ni mengi sana hapa duniani. Mama, nikombe kitu kimoja. Jaribu kumshauri rafiki yangu. Labda wewe mamangu atakuelewa.
Yawezekana huyu amekumbwa na pepo la ngono.
Mama, anachokifanya Salumu ni kikubwa zaidi ya jina lenyewe ngono.
Sasa mwanangu, niachie nitalifanyia kazi.
Nashukuru sana kusikia hivi. Na acha mimi niondoke.
Nashukuru sana mwanangu kwa kunipa hizo taarifa.
Haya, mama.
Karibu tena mwanangu.
Salumu. Niahidi kama hutonisaliti.
Ma, kuna sehemu nipo sasa hivi. Halo?
Baby. Yaani kuna tatizo?
Yeah. Mama anahitaji nirudi nyumbani sasa hivi. Sijui pametokea nini.
Na kitu kingine, pesa niliyokuwa nayo nimelipia hichi chumba. Na nilikuwa ningependa tukitoka hapa tuelekee benki. Sasa mama ananihitaji kwa muda huu na hapa nilipo sina hela ya nauli. Sijui nafanyaje. Wewe hapo una hela?
Ni 20,000.
Asante sana.
Usijali.
Acha nikamsikilize kwanza mama. Nikitoka nyumbani nitaelekea benki. And then tutawasiliana.
Poa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Eti unajitaga kiboko ya wadada, unachokipanda ndicho takachovuna.
Hello. Mambo vipi?
Poa.
Unamdai shilingi ngapi?
Shilingi 7,000 tu.
No, nitalipa.
Usijali, nitalipa kwa ajili yako. Subiri unipeleke.
Haina noma bosi wangu.
Asante.
You are welcome. Mimi naitwa Salum.
Naitwa Bora.
Wow. Jina lako tamu.
Kivipi?
Kwa kulitaja tu.
Asante.
Ah, kama utajali nahitaji nipe namba yako ya simu. Please usinikatalie.
Mama.
Abe kijana.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Samani kijana. Samani kijana. Na mazungumzo na wewe.
Mama, kwani kuna tatizo lolote?
Ndiyo, kuna tatizo.
Tatizo gani hilo mama?
Tatizo lilopo ni kwamba kuna kijana huwa anakuja hapa nyumbani. Ameigeuza nyumba yangu kama gesti. Kila akija anakuja na wanawake tofauti tofauti. Leo amekuja na mweusi, kesho amekuja na mweupe. Nimechoka hiyo tabia. Nimevumilia ni muda mrefu.
Mama, kama ni tatizo kama hili hapo nitajirekebisha basi.
Hapana, huwezi kujirekebisha kwa sababu nimevumilia ni muda mrefu. Sasa nimechoka. Ninachohitaji uhame kwenye nyumba yangu. Naomba ukatafute nyumba ambazo zinastahili kufanyiwa tabia kama hizo. Naomba uhame kwenye nyumba yangu.
Ah, nimependa uendeshaji wako.
Asante.
Okay. Nahitaji namba yako ya simu ili nikiwa nakuhitaji nitakuwa nakupigia.
Haina noma tajiri. Ni save kabisa.
Eh.
Na save Vani.
Haya, fine.
Hey, tajiri. Mbona unaondoka unaacha simu yako?
Ah. I'm sorry. Umesevu? Ah, samahani.
Babe.
Hmm?
Mbona unakaa kwenye mawazo?
Maneno ya mama mwenye nyumba ndio yamesababisha nikawa kwenye hali.
Kwani kuna kitu kibaya umemfanya?
Rafiki yangu Salumu amesababisha mimi kuvunja heshima mimi na mama mwenye nyumba.
Kwani Salumu amemfanya nini?
Salumu rafiki yangu huwa anabadilisha wanawake kama nguo. Na hao wanawake kuwaleta ndani ya nyumba yangu.
Unasema yaani rafiki yako Salumu amegeuza hiki chumba kuwa kama guest. Ndio maana maisha yako hayaendelei. Mara kitanda unachokilalia amekigeuza kuwa uwanja wa mpira. Mara leo anacheza na Yanga, kesho Simba, kesho kutwa Azam.
Zindula, hebu tuachane hizo habari.
Sio tuachane na hizo habari. Sijaipenda hiyo tabia.
Habari yako?
Salama.
Ukweli unamfanya mtu kuwa huru. Nahitaji kuongea ukweli ili moyo wangu uwe huru. Wewe ni mzuri sana, na nikijaribu kuangalia kwa haraka haraka, inaweza kuwa umezaliwa Jumapili, siku ambayo yenye wana wa Mungu wanakusanyika kulisifu jina la Mungu Baba.
Asante.
Kwa nini unanicheka?
Maneno yako yamenifanya kufurahi sana.
Wow. Ah, tabasamu lako linanifanya kuamini siku ya leo ni siku ya baraka kwangu. Mimi naitwa Salum.
Na mimi naitwa Liz.
Oh, Liz. Jina nzuri sana. Ah, nikitazama mboni zako naiona kesho yangu yenye kujaa furaha na amani, huku jina langu likibadilishwa nikiitwa King, wewe ukiitwa Queen kwenye dunia pekee yetu, huku apata kuwa baba au mama au wanadamu wenye roho za kwa nini. How do you see ndoto hiyo ikatimia kuanzia sasa?
Haiwezekani kwa sababu mimi nimeolewa.
Kwani kila mwanamke anaonekana ndoto zangu lazima wameolewa? Liz, niko tayari unifanye namba 2 au namba unayotaka wewe, ila tu niwe wako, na niko tayari kutimizia mahitaji yako kwenye mume wako anashindwa kutimizia.
Una uhakika na maneno unayoongea?
Yeah. Niko tayari kupambana usiku na mchana ili nikupe unachokitaka kwa muda unaotaka wewe, na niko tayari kuuza nyumba mama yangu yeye arudi kijijini akalime, ili nibaki na wewe mjini tu yafurahie maisha.
Nipe muda wa kutafakari please.
Niko tayari kwa lolote. Nahitaji unipe namba yako ya simu. Please, nikatalie. Asante.
Bye.
Eti unajitaga kiboko ya wadada, unachokipanda ndicho takachovuna.
Simu yangu imezima chaji.
Sijui nianzie wapi kukwambia ili uniamini.
Niambie.
Sidhani kama utaniamini. Nimemshuhudia shemeji yangu Joyce akiingia na mwanaume mwingine guest.
What?